Mimi naitwa Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Mawasiliano au TEHAMA. Katika hii shughuli ambayo ni ya muhimu sana kwa serikali yetu katika kuhakikisha kwamba walimu mbalimbali wanapata ujuzi wa kutumia vifaa vya TEHAMA ili kuongeza tija katika vituo vyao vya kazi. Hili jambo kama serikali ni la msingi sana kwa sababu katika mipango yetu ya mabadiliko ya kidijitali kuna eneo moja ambalo tunaliangalia la kuwapa Watanzania wote bila kujali walimu, Watanzania wote digital skills ambazo zitawasaidia kuweza kufanya shughuli zao katika uchumi wa kidijitali ambao tulikuwa nao. Katika mipango ya serikali, mipango yetu iko mikubwa hasa katika ile eneo la walimu. Kama mnavyofahamu kwamba kuna mradi mkubwa wa Wizara ya Elimu unaofanya ambao utagawa vishikwambi kwa walimu wengi hapa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya shughuli zao na kuvitumia hivyo kuongeza tija. Wito wangu kwa walimu wote ni kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuhakikisha kwamba walimu wote wanakuwa na ujuzi wa mambo mbalimbali ya TEHAMA ili kuweza kusaidia kwamba kujenga nchi ya watu ambao wanaweza kufanya shughuli zao katika uchumi wa kidijitali au kwa Kiingereza tunaita digital economy. Kwa hiyo waupokee mradi kama huu na wapa sifa kubwa sana DIT, University of Dodoma na University of Science and Technology ya Mbeya kwa kwanza kazi kubwa waliweza kuifanya, na hii sio mara ya kwanza kwa jinsi ninavyofahamu mimi ni kwamba wamekuwa wanafanya hivi, wameshawafundisha walimu wengi ni zaidi ya 2000 na hii kazi bado inaendelea. Kwa hiyo ujuzi waliopata walimu wote wahakikishe kwamba wanawapa wenzao wengine ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuja hapa ili kuhakikisha kwamba walimu wote wanakuwa na uwezo mkubwa na nchi yetu inasonga mbele kama katika mipango ya serikali ya awamu ya sita ambayo iliyojipangia.
Leo tuko hapa DIT tarehe 21 kwa ajili ya kushuhudia kufungwa kwa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu wa shule zetu za umma. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali na tumepewa jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, lakini vile vile tuone ni namna gani TEHAMA inaweza kutusaidia katika maendeleo ya kijamii pamoja na masuala yote ikiwemo elimu. Tumeanza mafunzo haya ya TEHAMA kwa walimu tangu mwaka, sasa hivi ni mwaka wetu wa tatu tunaendelea kutekeleza mradi huu, na mpaka tunavyozungumza siku ya leo tumeshatoa mafunzo kwa walimu wa shule zetu za umma wapatao 2256 na leo tumehitimisha mafunzo ya walimu 635 wanaotoka katika mikoa yote 31 ikiwepo mikoa 26 ya Tanzania bara na mikoa mitano ya Tanzania visiwani. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuwapatia walimu ueledi katika masuala ya TEHAMA. Sisi kama taasisi kuna wakati tunapeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu za umma. Sasa tuliona kuna changamoto kidogo ya matumizi, walimu wetu ambao wanatakiwa wasaidie watoto wetu wanakuwa kidogo na hiyo changamoto. Lakini vile vile tukasema tuwalete katika vyuo vikuu vyetu hivi hapa DIT pamoja na Chuo Kikuu cha Mbeya na UDOM kwa ajili ya kupata pia namna gani ya utunzaji wa vifaa hivi. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni endelevu na sisi kama taasisi tutaendelea kufanya mafunzo haya ili kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakwenda kwenye Tanzania ya kidijitali.
Naitwa Dr. Gauden Stesha, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha IT kwa ICT ambacho kiko hapa DIT. Kituo hiki cha IT kwa ICT ndio kimefanya haya mafunzo ya walimu kwa sekondari na shule za msingi ambao tulipokea takribani walimu 219 na tulianza siku ya Jumatatu tarehe 17. Sasa ni nini walifundishwa hawa walimu wa sekondari na shule za msingi? Mwanzo kabisa tuliwafundisha zile basic skill za kutumia vifaa vya ICT kwa ujumla wake. Kwa hiyo walifanya basic computer maintenance and repair kwa kuvitambua vifaa vyote vya ICT ambavyo walifadhiliwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao vipo tayari mashuleni kwao. Kwa hiyo lengo hasa na madhumuni hasa ni kuwasaidia hawa walimu wa sekondari waweze kuvijua, kuvitumia na kuweza kurepea kama ni tatizo limetokea, zile minimum au vitu vya kawaida kabisa kama kuviconnect, kama ni shida iweze kufanyika. Lakini tulienda zaidi mbali na wakaweza kufanya hata installation ya operating systems, wakaweza kufanya installation ya application programs kama Microsoft Office, wakaweza kufanya hata installation za hizi other programs kama antivirus programs. Lakini zaidi na hilo pia tukaweza kuwafundisha Jinsi ya kutumia printer na photocopy kwa hizi siku 5 ambayo ilikuwa ni asubuhi mpaka jioni kwenye maabara zetu za taasisi.
Naitwa Mwalimu Esteria Maziku kutoka shule ya sekondari Masa, wilaya ya Mpwapwa, mkoani Dodoma. Nimepata mafunzo haya ya TEHAMA katika kituo cha DIT, na mafunzo haya yametujengea uwezo walimu katika kuwafundisha watoto matumizi ya vifaa vya TEHAMA, pia marekebisho madogo madogo. Hivyo ujuzi huu utaenda kuwasaidia wanafunzi katika kujifunza kupitia vifaa hivi vya TEHAMA, na njia hii ni nzuri na sahihi zaidi katika ujifunzaji. Wanafunzi wetu watanufaika, kwani watajifunza zaidi na watapata ari ya kujifunza, kwani teknolojia ndiyo njia sahihi ya tendo zima la kujifunza na ufundishaji. Ni njia rahisi sana katika kujifunza. Tunapokuwa darasani, wanafunzi watanufaika kwa hilo.